Mtazamaji wa DSS TV, leo ni mara nyingine tena ambayo tutakutana katika kipindi chetu cha Safari ya Oktoba, kipindi ambacho kimekuwa kikiangazia masuala mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Lakini kubwa zaidi tunatoa nafasi kwa madiwani, wabunge, lakini pia na wanasiasa mbalimbali kupata fursa ya kuzungumza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kama ambavyo tulikwambia mapema, kwa nini tunasema kwamba Safari ya Oktoba tunaangalia kuelekea tarehe ama kuelekea mwezi ambao Tanzania inakwenda kushuhudia uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani pamoja na rais, ikiwa ni lengo la kupata serikali nyingine ambayo itakwenda kuliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 5. Na huko nyuma tumepata nafasi ya kuzungumza na madiwani kadhaa katika upande wa mkoa wetu wa Songwe, na leo tunaye diwani mwingine ambaye huyu ni diwani kutoka kata ya Majengo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, si mwingine ni Frank Mwasandui Mponzi ambaye pia ameongoza kwa kipindi cha miaka 5 katika kata ya Majengo, na kuna mengi sana ambayo tutakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo, ikiwemo pia safari yake ya kisiasa, alianzia wapi na hapa ambapo amefika na yale ambayo amefanya kwa wana Majengo, na pia kama atapewa ridhaa pia chama chake ya kuendelea kuongoza ni kipi ambacho atakifanya. Na ilivyo kawaida kwenye Safari ya Oktoba, nahodha wako mimi naitwa Belishaza Mwabenga. Karibu tuungane sambamba, lakini pia kuna namba ambazo utaziona kwenye skrini yako hapo. Kama unatamani kuwa sehemu ya kipindi cha Safari ya Oktoba, unaweza ukatuandikia pia ujumbe wako mfupi katika upande wa ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia hata katika nambari zetu za ujumbe mfupi. Mheshimiwa Mponzi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Awali ya yote nikupongeze kwa kunitembelea.
Ndio.
Kwa majina naitwa Frank Mwasandui Mponzi. Mimi ndiye diwani wa kata ya Majengo.
Ndio.
Hususan mahali hapa tulipo.
Sawa.
Karibu sana na hii ndo Majengo.
Nashukuru na naamini watu wengi sana wanatamani kumfahamu Frank Mponzi, kwanza siasa zake. Unajua Tanzania ni kati ya taifa ambalo limeshuhudia siasa za vyama vingi zikianza kukita mizizi mwaka wa 95, na wakati huo pia vimezaliwa vyama vingi wakiwemo NCCR Mageuzi, chama cha CUF, wamekuja Chadema na upepo wao wa kisiasa, lakini pia Chama cha Mapinduzi ambacho kinabaki kusimama kama chama mama. Hebu tuambie wewe, safari yako ulianzia kwenye chama kipi cha siasa?
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ni historia ndefu of course. Mimi nilianzia Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nikiwa shule ya sekondari Rutengano miaka ya 90, uchaguzi wa mwaka 90. Sana sana nilipendezewa na ule mfumo wa Chama cha Mapinduzi, wagombea walikuwa wanaongozana kwenye Land Rover moja.
Ndio.
Kipindi hicho mgombea alikuwa ni Mwamburukutu na headmaster wa shule ya Mwakaleli sekondari.
Ndio.
Yeah.
Ukitazama siasa ya maeneo ambayo yamezungumza mkoa wa Mbeya hususan wilaya ya Rungwe, hebu tuambie utofauti ukiangalia kule ambao ni sehemu mama, ukilinganisha pia na siasa ambazo umekutana nazo kwa mkoa wa Songwe ama wakati huo ukijulikana kama mkoa wa Mbeya hususan wilaya ya Mbozi. Kuna utofauti gani hasa siasa za wilaya ya Rungwe ukilinganisha na wilaya ya Mbozi na wilaya ya Momba pia?
Ndugu mtangazaji, by that time miaka ya 89 Naamini ulikuwa bado miaka ya 90, naamini bado mfumo wa vyama vingi ulikuwa haujashika kasi.
Ndio.
Na siasa za kipindi kile zilikuwa ni siasa za upande mmoja. Kwa hiyo vuguvugu la kisiasa lilikuwa limetulia. Huwezi ukalinganisha na miaka hii ambayo sasa ulikuja mfumo wa vyama vingi miaka ya 92.
Ndio.
Na tulianza uchaguzi wa kwanza mwaka 95, tuliona chama cha NCCR jinsi kilivyoshika kasi.
Ndio.
Of course Rungwe na Mbozi siasa zake. Rungwe siasa zake zimetulia sana, huwezi ukalinganisha na Mbozi kipindi hicho ambayo inaichanganya pamoja na Tunduma.
Kipi kilikuvutia kuingia kwenye siasa kwa wakati huo miaka ya 80 ulipoanzia kwenye Chama cha Mapinduzi na wilaya ya Rungwe hujuma, kipi kilikuvutia kuingia kwenye siasa?
Ndugu mtangazaji, maisha niliyokulia kwa baba yangu alikuwa na redio ya Mninga miaka hiyo ya 80 na Sasa nilikuwa napendezewa sana kusikiliza vipindi vya bunge.
Ndio.
Sasa ile mijadala ya bunge kipindi hicho wabunge ni akina Kinyonto, wakina Halinga, wakina Sichone wa Mbozi.
Ndio.
Ile mivutano ya mijadala ndiyo ilisababisha mimi niingie kwenye siasa.
Sababu niliona mijadala yao inakuwa ni mizito, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Sawa, sasa tumtazame Mponzi wa kuanzia mwaka 2015 baada ya kuchaguliwa kupewa ridhaa na wananchi wa Majengo kuongoza kata ya Majengo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Huko nyuma leo hii tunavyozungumza ni Mponzi ambaye yuko Chama cha Mapinduzi. Na hapo katikati tunamzungumza Mponzi ambaye aliingia kwenye madaraka akiwa diwani akitokea chama cha Chadema. Wapi hasa ambapo palikusukuma ukatoka Chama cha Mapinduzi ulichokaa nacho miaka kuanzia 80 ukatajwa kwenye chama cha Chadema mpaka kuwa diwani? Ilikuwaje kuwaje?
Siasa za Chama cha Mapinduzi baada ya kuondoka Mwalimu Nyerere, chama kwa kweli kilikuja kikapoteana sana.
Ndio.
Ni lazima tuliweke wazi. Lakini alivyokuja Magufuli chama kimebadilika, kimerudi chama kile kile cha Nyerere.
Ndio.
Kwa hiyo sababu zile za chama kupoteana baada ya kuondoka Mwalimu Nyerere, alivyokuja Mwinyi, Mkapa, sana sana kipindi cha Kikwete. Siasa zilikuwa hazina usawa, demokrasia ilikuwa shida ndani ya chama. Watu wenye nacho ndio walikuwa wanaweza wakapata madaraka. Kwa hiyo hizo ndio zilizopelekea sisi kuondoka Chama cha Mapinduzi na kwenda Chadema. Ukizingatia kipindi kile, ndugu mtangazaji, kulikuwa na wabunge 11 tu wa Chadema.
Ndiyo.
Mambo walioyafanya, tusiseme uongo, yalikuwa ni makubwa waliokuwa wanayaeleza. Sasa tulijua wanayaeleza mambo yale ya kutoka rohoni. Walikuwa wanaongelea habari za ufisadi, walikuwa wanaongelea baba wa taifa aliacha shirika la ndege na sasa hivi halina ndege hata moja. Na ukiangalia tulikuwa tunaona ni kweli kabisa. Chama cha Mapinduzi kimeharibu vitu vyote hivi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimepoteza mwelekeo. Ndio maana tukaamua kwenda Chadema.
Nini hasa kilikusukuma? Umezungumzia masuala ya ufisadi, na ni mwaka upi ambao uliamua sasa kwamba unakwenda kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Mimi nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2008 mwezi wa 12.
Ndio.
Kipindi cha Operation Sangala. Alikuja Zitto Kabwe hapa. Alivyohutubia ule mkutano ndio uliosababisha mimi nijiunge na Chadema.
Sawa, miaka takriban 9 kama si 10 ambao umekaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sera yao kubwa ilikuwa ni kuleta mabadiliko ambao ni mabadiliko chanya kwa upande wa maisha ya Watanzania, lakini vile vile mabadiliko chanya kwa taifa la Tanzania kuonekana linasonga mbele, yakiwemo masuala ambayo umeyazungumza, kufufua mashirika ya ndege na viwanda. Kwa miaka 9 au takriban 10 wamekuwa wakihubiri hilo kwamba ndio sera yao kubwa. Wamekengeuka wapi mpaka mkaamua kuondoka kwenye chama cha Chadema wakati huo ukiwa na ridhaa ya kuwaongoza wananchi wa kata ya Majengo?
Ndugu mtangazaji, of course kwenye uchaguzi wa 2015 hakuna asiyejua kwamba Chadema walimchukua ghafla na ndani ya siku moja wakamtangaza Lowassa kuwa ndiye mgombea wa urais. Na wakati huo miaka yote toka 2008 mpaka 2015 mazungumzo makubwa ya Chadema ndani ya bunge ilikuwa ni kumsema Lowassa kwamba ni fisadi. Kama utakumbuka Dr. Slaa akiwa katibu wa Chadema alitoa listi ya mafisadi 11 pale Mwembe Yanga.
Ndio. List of shame.
List of shame. Na namba 1 alikuwa ni Lowassa.
Ndio.
Lakini wale wale watu waliokuwa na hubiri ufisadi wamemchukua waliyekuwa wanamsema ni fisadi na kumweka awe mgombea urais. Kitendo kile kiliwauzi wanachadema wengi, japokuwa hawakutoka hadharani na kuweza kusema kwamba Chadema wamekosea. Kwa hiyo kile ndicho kilichonifanya mimi kwamba ala, kumbe hawa watu wanatudanganya. Hakuna sababu ya kuendelea kukaa na hawa watu.
Tukisalia bado kwenye chama ambacho kabla ya kuhamia kwenye Chama cha Mapinduzi, kama hilo ndilo jambo kubwa ambalo walikuwa wakilizungumza, ni kipi kiliwapa ujasiri kwenda kumnadi Lowassa kwenye majukwaa, watu ambao mkiamini kwamba mnacho kinadi sicho chenyewe? Kipi kiliwapa ujasiri mwaka 2015 kwenda kumnadi mbele ya umma?
Ndugu mtangazaji, najua wanasiasa wa Chadema wanawafanya Watanzania ni wajinga. Na ndicho wanachoamini wao, kwa sababu wao ndio waliomnadi, waliomsema Lowassa kwamba ni fisadi. Alafu watu hawa wamekwenda kumbeba Na kumfanya ni mtu safi. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka unaona tu kwamba wanawafanya Watanzania sio waelewa.
Tukirudi katika dhana hii ya uhamaji wa vyama, maisha ulioishi nyuma kabla ya kuhamia Chadema na maisha ya kisiasa ulioishi ndani ya Chadema na sasa baada ya kuondoka, siasa ya vyama vyote viwili, Chama cha Mapinduzi na Chadema, naamini kwamba tayari umekwisha kuionja. Hebu kwa mtu ambaye hajapata nafasi hii aelewe nini kilichomo kwenye vyama hivi, kwamba kile wanachokizungumza machoni pa watu ndicho kilichopo kwenye uhalisia?
Ndugu mtangazaji, ni lazima kwa hili nikwambie ukweli. Mimi nimekaa Chadema takriban miaka 8 au 9. Na maisha mengi nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuchaguliwa kuwa diwani nimekaa Chadema miaka 2 tu. Kwa hiyo udiwani wangu mwingi nimeutumia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Watanzania wajue Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa na mifumo yake imekaa kitaasisi. Lakini Chadema mfumo wake ni kama kikundi kichache cha watu waliohozi madaraka na ambayo wanayasema wao ndio hayo yanayotekelezeka. Na wewe ukibisha yale yanayoongelewa, basi wewe unageuka kuwa msaliti.
Kama raha ya ngoma, ingia ucheze. Ngoma ya Chadema umekwisha kuingia tayari, umekwisha kuicheza. Kwa sasa kelele ambazo zinasikika ni kwamba si chama cha wengi bali ni chama cha kundi la watu wachache na kuwa chama cha mtu mmoja. Hii inawezekana imechangia kuona wimbi la kuhama kwa watu kutoka Chadema kwenda vyama vingine. Kwa sasa tunaona NCCR, lakini pia wengine wakienda Chama cha Mapinduzi. Hili linaweza kuchangia
kwa 100% hilo linachangia. Mimi nimeondoka Chadema tarehe 8, tarehe 3 mwezi wa 3 2018. Na hoja zangu nilizozisema ninavyoondoka, hiyo ilikuwa ni hoja mojawapo. Mfumo wa Chadema ni kutoka kule kule juu. Ukiangalia kule juu, wapo wakina Mbowe, wapo wakina Mnyika, wapo wakina Lema, wapo wakina Sugu. Ndio walio kihozi, wako wakina Halima Mdee, ndio walio kishika kile chama. Kwa hiyo system hile hata kutoka kule juu nako kushuka huku chini imeshuka kwa mfumo huo huo. Hata hapa Tunduma mwenyekiti wa chama wa wilaya Mwakajoka, unawakuta kina Sikagona ndo walikuwa wameshika vyeo vingi, unawakuta kina Usia Kimbwana, unawakuta wakina Isa. Kwa hiyo mfumo uliopo kule juu na huku chini ndio unaoendelea na ndio uliosababisha sisi tuweze kuondoka na kurudi Chama cha Mapinduzi.
Demokrasia inazungumzwa kwenye taifa, lakini pia kumekuwa na msisitizo mkubwa wa viongozi wa ngazi ya juu, na lazimika kwamba tujikite hapa ili Mtanzania pia tuelewe tunachokizungumza kuelekea safari ya Oktoba. Ni kipi hasa ambacho ukiangalia kwenye swala la kidemokrasia inatajwa kwamba imefunikwa, ikiwemo swala la uongozi wa juu kama ulivyozungumza, toka mfumo wa vyama vingi umeingia, mwenyekiti ni yule yule mmoja. Katiba ya chama ilikuwa inazungumza nini kuhusu mabadilishano ya uongozi?
Katiba ya chama cha Chadema juu ya yule kiongozi wa juu haijakaa wazi. Haijasema kwamba kila kiongozi atatawala kwa muda fulani.
Ndio.
Unajua katiba ingekuwa imesema kwamba kila kiongozi atatawala kwa mihula miwili, basi tungesema
kuna demokrasia.
Tungesema kuna demokrasia. Lakini katiba imetulia, imekaa kimya. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza wa kutawala milele kutokana na katiba haijasema. Lakini katiba ingesema, ina maana Mbowe angekaa miaka 10 angefanya nini? Angeondoka. Lakini hiyo yote ni janja tu ya kuminya demokrasia, kwa sababu mambo yote yanakwenda kikatiba. Ili kumaliza mambo na minongono ya watu inatakiwa katiba iseme. Waandaaji wa katiba ni wenyewe na hilo walilijua, kwa hiyo walilinyamazia kwa kujua mwenyekiti inabidi atawale pale milele.
Sawa, tusalie na hapo kwa sababu ulikaa miaka takriban 10 huko, na hilo umelizungumza kuhusiana na swala la katiba kwenye mambo ambayo yanahusu uongozi. Kuna vitu viwili ambavyo vinasikika kwa hivi sasa vikizungumzwa, na ninyi madiwani mlikuwa mkikatwa kwenye posho zenu wakati huko Chadema ama ikoje?
Upande wa madiwani kwa kweli tulikuwa hatukatwi, ila tulikuwa na michango mingi. Kwa mfano, tulichangishwa madiwani 20 shilingi 100,000 moja kwa ajili ya kwenda kutengeneza ofisi ya jimbo kwamba tuweke marumaru pale. Lakini ukiangalia ofisi ile mpaka leo haijatengenezwa. Tulichanga tena madiwani wote 20 shilingi 100,000 moja kwamba hawa Lady Brigade walifanya kazi kubwa sana ya kutulinda. Tuwachangie ili tuwapongeze. Tulichanga zile fedha, Lady Brigade hazijawafikia na mpaka leo hazijulikani ziliko. Jambo la tatu, tulichangishwa shilingi 100,000 moja madiwani 20, kwa maana ya kwamba ilipatikana milioni 2. Na mbunge aliahidi kwamba atatoa milioni 2 ili tununue uwanja wa kujenga ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Hiyo ni kwa upande wa jimbo la Tunduma.
Jimbo la Tunduma, hiyo napiga ni story ya jimbo la Tunduma. Kwa hiyo mpaka leo mbunge hakutoa ile milioni 2 na zile milioni 2 tulizochanga sisi madiwani mpaka leo hazijulikani ziliko. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo sisi madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia Chadema tulichangia, na kwa maelekezo kama hayo niliyokuambia.
Yamesikika maneno bungeni katika bunge hili la mwisho kwamba licha ya kuchangishwa wabunge wa viti maalum kulikuwa na manyanyaso ya kingono ambayo yanapatikana kwenye chama. Kwa miaka 10 hili uliliona kwenye upande wa viongozi wa chama kuwanyanyasa wabunge na madiwani wa kike kwenye masuala ya ngono?
Ndugu mtangazaji, bungeni sijaingia. Kwa hiyo mambo ya bungeni siwezi nikayaongelea sana.
Ndio.
Lakini nataka nikupe mifano tu ya kwenye jimbo letu la Tunduma ni jinsi gani madiwani wa viti maalum walipatikana. Kwenye kata yangu walikuwa wagombea karibu 10. Walioshika nafasi ya tatu yupo madiwani watatu. Madiwani watatu ndio waliongoza. Mmoja alishika nafasi ya kwanza, huyu dada tunamuita Helena Mjera. Yupo mama Mwihomeke alishika nafasi ya pili. Huyu Idis Mwanginde ambaye ndiye diwani wa viti maalum kutokea Majengo alishika nafasi ya tatu. Kulitokea tafalani sana kubwa kwenye jimbo la Tunduma. Wakina mama walilalamika, walienda paka makao makuu ya Chadema kulalamikia namna viti maalum walivyopatikana. Kwa hiyo yanavyoongelewa yale ya bungeni nikilinganisha na yaliyofanyika hapa jimboni, inapelekea niweze kuamini kwamba wanayolalamika wabunge yanawezekana yakawa ni kweli.
Sawa, tuachane na hayo, turudi katika uhalisia sasa. Umeshakuwa diwani kwa chama hicho mwaka 2015 ukaingia madarakani. Kati ya mambo ambayo mlikuwa mmeyaweka kama kipaumbele ilikuwa ni pamoja na masuala ya upatikanaji wa maji kwenye mji wa Tunduma ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini pia mliweka kipaumbele cha kuwapigania wafanyabiashara. Twatambua kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinawakumba wafanyabiashara katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Hebu tuambie vile vipaumbele ulivyoingia navyo, ulivyojinadi kwenye majukwaa ya kupigia kura mwaka 2015, umevitekeleza kwa kiwango gani?
Nadhani niseme tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, amenifanyia mambo makubwa. Na nimetekeleza 95% ya ahadi zangu zote.
Ndio.
Kulikuwa na ahadi ya maji. Nimejitahidi kwa kiasi chake. Kulikuwa kisima kiliachwa hapo juu shule ya msingi Uhuru ambacho mkandarasi wa barabara hii alikiacha. Nimekipigia kelele, halmashauri wamefunga pampu, wameweka tanki, nimetengeneza vituo 4 vya watu wanachota maji sasa hivi.
Ndio.
Ukienda Majengo B nimepiga kelele halmashauri wameletea vituo vitatu vya wananchi wa hali ya chini kuchota maji. Ukija Majengo Mapya eneo la nyuma ya Roma nako nimehamasisha watu, wamechimba mitaro, wameniwekea visima vitatu. Kwa hiyo nina mafanikio makubwa. Kwenye swala la elimu, shule ya msingi Uhuru nilikuta ina madarasa 5 na ofisi moja. Nimekuja mimi nimepiga madarasa 7 na ofisi moja. Nilikuta pana choo cha matundu 6. Nimekuja mimi nimejenga matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Uhuru. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Nimeenda shule ya msingi Majengo. Sasa hivi ukienda utakuta kuna choo cha matundu 12. Tunasubiri halmashauri tu waje waezeke. Na vile vile nilikuta imefikia level ya linta, nimemalizia madarasa 3 yameezekwa na sasa hivi yanatumika.
Ukienda hapo stendi, ni stendi inayotumika na watu wa halmashauri yote. Palikuwa hapana taa miaka yote za usiku. Lakini ukipita sasa hivi, ukipita saa 2 unakuta pale panang'aa kweli kweli. Yote hayo ni kwa ajili ya kuhudumia sio wananchi wa Majengo tu, watu wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Vile vile nilikuwa na program kubwa. Nilisema ni lazima nijenge shule ya sekondari ninavyoondoka madarakani. Hivi ukienda pale katikati ya shule ya msingi Majengo na kituo cha afya Tunduma, utakuta kuna madarasa 9 na ofisi moja nimepiga pale kwa muda wa miezi 2 tu. Na mpaka sasa hivi nimepangiwa watoto 160, madarasa 3 yamekamilika, tumepiga sakafu, tumefunga vioo, tumefunga milango, na darasa moja tumelifanya kuwa ofisi ya walimu. Rais atapofungua tu shule na shule yangu ya Majengo mjini sekondari inaanza kazi. Ndugu mtangazaji, tumelima barabara nyingi karibu kilomita 8 kwenye kata yangu ya Majengo. Ukianzia shule ya msingi Uhuru mpaka mashine za mpunga. Ukienda Majengo B nimefungua barabara kwa kuomba watu wapishe. Ukienda Majengo C nimefungua barabara ambayo sasa hivi barabara ile moja ya TTCL CCM Mfomi, TTCL Nice CCM iko kwenye mpango wa kiwango cha lami. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa mengi. Nilikuta mitaa yangu yote minne hakuna mtaa wenye ofisi ya serikali ya mtaa. Tumejenga ofisi ya serikali mtaa Majengo C, tumejenga ofisi ya serikali ya mtaa Majengo B, tumejenga ofisi ya serikali ya mtaa Majengo Mapya. Na sasa hivi ndo tunataka tumalizie mtaa mmoja kujenga ofisi ya serikali ya mtaa.
Sasa umeyataja mafanikio kwenye sekta ya elimu. Tunakumbuka kwamba kwa mwaka 2015 wakati mnaingia madarakani, kati ya jambo ambalo lilileta changamoto ilikuwa ni pamoja na suala la michango, kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa baadhi ya viongozi kwamba itakuwa ni ngumu kumchangisha mwananchi michango mingi kwa sera ya elimu bure. Hebu tupate uzoefu. Changamoto ipi hasa ambayo ulikumbana nayo katika kutekeleza ujenzi huu wa vyumba vya madarasa wakati mwaka 2015 ni kati ya watu ambao mlikuwa kwenye chama kilichokuwa hakitaki michango mingi kwa wananchi? Uliwezaje kulitekeleza hili kwa kurudi kwa wananchi kuwachangisha michango?
Ndugu mtangazaji, tena nikupongeze, umeuliza hilo swala. Sera ya Chadema tunavyoingia madarakani, kwenye mikutano yetu ya hadhara tulisema tupeni halmashauri, tuchagueni madiwani wa Chadema, hadithi ya michango itakuwa imekufa. Lakini tulivyoingia madarakani tulikuta watoto wanarundikana chini, madarasa hayapo, na sisi tuliwaambia tuchagueni, hatutawachangisha. Kwa kweli ilituia ngumu sana, na ndio maana maendeleo 2015 2016 yalienda slow sana. Lakini tulikuja tukaitana sisi wenyewe, tukasema jamani, bila kuwachangisha wananchi hatutaleta maendeleo mpaka tunamaliza miaka 5. Kwa hiyo ilibidi turudi tena kwa wananchi nzuri, kila mtu na sweet talk yake kwenye mkutano, na kuwachukua wananchi waende waone watoto wao walivyorundikana. Walianza kutuelewa kidogo kidogo na kuanza kutuchangia. Na ndio maana unaona baada ya 2018 sasa maendeleo yamekuja na kwa kasi. Yamekuja kwa kasi kwa sababu gani? Kwa sababu 2016 ilikuwa kuwarudisha wananchi kwenye hali ya kawaida, watambue michango ndio itakayofanikisha kujenga vyumba vya madarasa.
Sawa, ni baraza lenu ambalo mmekamilisha vile vikao vya kisheria ni kati ya mabaraza ambayo yamehakikisha kipindi chao kuongezeka kwa mapato kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma ambayo yalikuwa yakikusanya awali, lakini pia hata makadirio ya bajeti yanaonekana kuongezeka. Na kuna wakati ambapo niseme nikitumia kauli ya kwamba mliumbishwa labda na kiti ama mliumbishwa na wingi wenu, mkaamua kumsusia mkuu wa wilaya ambaye ni serikali kuu. Liliwapa ugumu gani katika kuwajibika kwa kipindi hiki cha miaka 5? Kile kipindi kile unaweza ukakizungumziaje kiuhalisia?
Ndugu mtangazaji, kipindi kile cha mwaka mmoja tulikaa nje ya utawala, siwezi kukisahau katika maisha yangu. Automatically tuliumbishwa na kiti. Ni ile ile tunayosema maamuzi ya kibabe. Watu wachache walitoka wakaenda nyumbani kwa mbunge, wakakaa naye na kukubaliana kwamba Tusimtambue mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba sio madiwani wote walioshiriki kwenye ile skendo. Na ndio maana hata tulivyotoka tulisema udhaifu uliofanyika. Mambo badala ya kufanyika ofisini yalikwenda kufanyika kwa mbunge. Na mwenyekiti kwa kuwa yeye ndo anakalia kiti na yeye ndo mwenyekiti wa halmashauri wa muda wa miaka 5. Alikuwa anafanya kazi kutokana na maelekezo kutoka kwa mbunge, alikuwa hana maamuzi yake yeye mwenyewe. Na kipindi kile tuliyumba kwa sababu shughuli za maendeleo zilisimama, zisingeweza kwenda shughuli za maendeleo, ziliyumba, zilitikisika. Mkuu wa wilaya tunampongeza, alifanya kazi nzuri. Kwa mfano kama mimi wakati sipo, ukiangalia ile barabara ya Jackson, ukiangalia ile barabara ya Kayuni, ziliwekwa kalavati kipindi ambacho sisi madiwani tumesimama. Maendeleo yalienda kupitia kwa mkuu wa wilaya, lakini hayakwenda kwa kasi ile ambayo ilikuwa inatakiwa.
Mwaka 2018 unahama sasa Chadema. Hapo tumezungumza kipindi ulichoingia madarakani, licha ya kwamba kuna mengine ambayo umeyafanya wakati umeshahama tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Utofauti wa uongozi kwenye kata ya Majengo ulipokuwa na kofia ya Chadema na ulipoendelea kuongoza kumalizia kipindi chako ukiwa na kofia ya Chama cha Mapinduzi, kuna utofauti gani hasa mwitikio kwa wananchi, lakini pia ushirikiano ambao unaupata kutoka serikali kuu?
Unajua siasa zangu mimi watu wengi hawanielewi nipoje. Mimi siasa zangu sio moto sana, sio baridi sana. Mimi siasa zangu ni za mlengo wa kati. Ndio maana akija mwana Chadema ninaongea naye, akija mwana CCM ninaongea naye. Kwa hiyo hata nilivyohama kutokana na siasa hizo nilizokuwa naziendesha toka kipindi kile, hazikunisumbua kurudi kwa wananchi na kuwaeleza habari za maendeleo. Nilivyorudi Chama cha Mapinduzi, wepesi nilioupata, kwa mfano tukiangalia eneo tulilojenga shule ya sekondari, watu walikuwa wanasema maeneo Majengo yamekwisha. Na sisi tulianza kufuatilia toka tuko upinzani, lakini tulivyorudi Chama cha Mapinduzi tumekubaliwa na kujenga shule ya sekondari. Kwa hiyo unaangalia ili upate maendeleo ni lazima uwe Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Mtazamaji wa kipindi cha Safari ya Oktoba, tuko na diwani wa kata ya Majengo, Mheshimiwa Frenki Mwasandui Mponzi. Kuna mengi ambayo tayari amekwisha kuyazungumza, hasa alipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia alipohama kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, na tumetambua kwamba alitokea huko kwenye Chama cha Mapinduzi, na hapo anakuambia kwamba ukitaka kupata maendeleo basi lazima uwe sehemu ama uwe kwenye Chama cha Mapinduzi. Turudi katika uhalisia. Siasa ya kuanzia mwaka 2015 kuja mpaka mwaka 2020 ni tofauti na siasa ya mwaka 2010, mwaka 2015. Ilikuwa ni wakati wote tunaona mikutano ya hadhara ikifanyika, na wewe ni kati ya watu ambao pia walikumbana na hilo, ikiwemo hotuba ya Zitto Kabwe kutokana na kuwepo kwa mikutano ya mara kwa mara. Unafikiri kunapokuwa na mlengo wa kutaka kuleta maendeleo na kwamba siasa ifanyike kwa watu ambao wamechaguliwa, kwa mfano wewe diwani wa Majengo ukafanya eneo lililochaguliwa, hii ina faida kwenye ukuzi wa kisiasa ama inadidimiza siasa kama ambavyo imekuwa inazungumzwa?
Mimi kwa mtazamo wangu naona ina faida kwa ukuzi wa kisiasa. Ni kwa sababu gani? Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie mimi nimebahatika kuzunguka zunguka vinchi vingi vya kusini mwa Afrika, nchi za SADC zote karibu nimefika. Siasa zilizokuwa zinafanyika Tanzania ni tofauti kabisa na nchi zingine. Rais amesema vizuri. Diwani kwenye kata yake afanye mikutano tani yake. Na mbunge kwenye kata yake afanye mikutano tani yake. Hao wanaolalamika kwamba demokrasia imeminywa, hawajakatazwa kufanya mikutano kwenye maeneo yao. Kwa mfano mimi diwani ni labda ni wa Chadema, niko hapa Tunduma, nilikuwa napiga mikutano kama kawaida. Mikutano ya maendeleo, mikutano ya kuhamasisha maendeleo, mikutano paka ya kisiasa. Na ndio maana unaona mbunge Mwakajoka akija hapa anapiga mkutano Wa kuwaeleza amewawakilisha vipi bungeni, lakini anapeperusha bendera za nini? Za chama.
Za chama.
Sasa ule ni mkutano wa chama, ni mkutano wa serikali. Kwa hiyo mikutano ya kisiasa haijazuiliwa. Fanyeni kwenye majimbo yenu.
Sasa tunarudi katika muktadha wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tumeona yamekwisha kuzungumzwa mengi mpaka hivi sasa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao watu wengi wanaamini kwamba kukosekana kwa tume huru na haki na yenye haki ni kati ya kitu ambacho kinaweza kaleta ukakasi kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Hili wewe binafsi kama mtu ambaye ulikuwa kwenye sehemu niseme ya kutunga sera kwenye ngazi ya halmashauri kwenye serikali za mitaa, ni kweli tunahitaji tume huru kwa sasa?
Mtangazaji, mfamaji haishi kutapatapa. Wanaolalamikia tume huru ni hawa wapinzani.
Ndio.
Ukiangalia halmashauri ya mji wa Tunduma imeshikiliwa na Chadema. Katika kata 15 Chadema ilipata madiwani 14 na Chama cha Mapinduzi diwani mmoja. Je, hawa 14 walitangazwa na tume huru? Au walitangazwa na tume hii hii yenyewe ipo? Ukienda bungeni Chadema ina wabunge zaidi ya 30. Wabunge hao walitangazwa na tume huru? Si walitangazwa na tume hii yenyewe ipo? Kwa hiyo kuwepo kwa tume hii iliyopo ambayo wao wanaiita sio huru na ambayo ndo iliyowatangaza hakuwezi kukaasiri jambo lolote.
Sasa tunataka nini sasa kwa sasa? Tunahitaji tume huru ama tunahitaji kuboresha mazingira ya kuelekea uchaguzi mkuu?
Jambo la msingi ni kuboresha tu mazingira ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Muda utakapofika wa tume huru huko mbeleni, automatically mambo yatakuja na tume huru itakuja ipatikane. Ndugu mtangazaji, nilitaka nielezee kidogo hapa.
Ndio.
Jakaya Mrisho Kikwete alileta bunge la katiba. Na bunge la katiba ndio lingepelekea ile katiba inayoundwa iweke hivyo vitu vya kwamba kuwe na tume huru.
Ndio.
Lakini waliokuwa wa kwanza kuigomea ni hawa wapinzani ambao leo ndo wanaolalamikia tume huru. Wangekuwa na dhamira ya dhati ya kwamba tupate katiba ambayo katiba kwenye ile ndani ya katiba ndio tutaongelea mambo ya kuunda tume huru. Wangevumilia paka mwisho. Lakini kwa kuwa walishindwa kuvumilia, bunge lile lilivunjika. Sasa kama wao ndo walikuwa wa kwanza kutoka nje ya bunge la katiba, wakatoka nje ya bunge la katiba ambalo lingeleta mambo yote hayo, walitegemea nani sasa atawasemea? Kwa hiyo ndio maana tunasema hawa wapinzani asilimia kubwa ni wababaishaji.
Kuna jambo moja ambalo limekuwa likizungumzwa hasa muundo wa serikali lilileta mvutano sana wakati wa mapendekezo ya katiba mpya. Unafikiri hiki ndicho ambacho kinawataka wahitaji ile katiba Warioba kwa sababu ya kupata muundo wa serikali tatu? Na kwa mtazamo wako, muundo wa serikali tatu na serikali mbili, upi unaweza ukamnufaisha Mtanzania ambaye anahitaji kunufaika na muungano tuliopo, kati ya mambo ambayo yamekuwa pia yakizungumzwa kwenye katiba?
Mimi ni mwana CCM. Sera ya CCM ni serikali mbili. Kwa hiyo na mimi ni mmoja ya watu wanaotaka serikali mbili. Kwa sababu hizi serikali mbili zina matatizo gani? Wewe Mtanzania una shida gani kwa kuwepo na serikali mbili? Mambo yote yanakwenda, hakuna shida yoyote.
Sawa, turudi kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Ni kati ya halmashauri ambazo mwaka 2015 ama maeneo ya kiutawala ambayo yalikuwa na tabu sana kutokana na upepo wa kisiasa. Unautazamaje uchaguzi wa mwaka huu ukilinganisha na mwaka 2010 na 2015? Mwaka huu 2020 unatazamaje changamoto za kiuchaguzi?
Mimi naona safari hii uchaguzi ni mwepesi sana na hakuna changamoto zozote.
Kwa nini hasa?
Jemedari rais wetu John Pombe Magufuli, hata wewe ni shahidi, amefanya mambo makubwa. Ha? Nenda kituo chetu cha afya kiko kwenye kata ya Majengo, ameshusha milioni 500 pale. Ha? Njoo kwenye hiyo miradi ya maji, nimekwambia maji kile kisima pale tayari nimepata vituo 4. Njoo kwenye lile tenki la maji linalosambaza kata za pembezoni, Na mimi ninafaidi kwenye vituo vyangu, ninapata maji. Njoo kwenye hiki kipande cha kilomita 1 cha barabara kutoka pale Kasa mpaka kufikia Roma Katoliki. Zote hizo ni jitihada za rais ambazo Watanzania wanaziona na Wanatunduma wanaziona. Na ndio maana unaona inapelekea sasa madiwani wengi wanaondoka kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Ni vitu vinavyoonekana kwa macho ambavyo mtu mwenye akili timamu unaona, na unaona huku nilikokuwa kumbe ni ubabaishaji, kumbe ni wapigaji. Wacha niende kwa huyu mtu ambaye ameshushwa na Mungu mwenye dhamira ya dhati ya kuwaongoza Watanzania.
Kuna watu wamekuwa wakipinga kwamba haya maendeleo ambayo tunayatazama Tanzania hayajamgusa mwananchi moja kwa moja, katika tafsiri ya kwamba leo hii watu wengi wanatamani kila mmoja angekuwa na maendeleo fulani ndipo tuone kwamba Tanzania inasonga kimaendeleo. Mnatumiaje jukwaa lenu la kisiasa ili mtu atambue kwamba ni maendeleo yepi ambayo yanazungumzwa kwa kipindi hiki cha miaka 5 ya Magufuli?
Watu wanatafsiri kwamba maendeleo ni mtu mmoja mmoja kumiliki fedha mfukoni. La hasha, maendeleo sio hivyo. Nimeongea habari ya kituo chetu cha afya, hakikuwa vile, lakini leo kuna kila kitu, kuna x-ray, kuna mitambo yote pale ya kupimia. Hayo ndiyo maendeleo. Leo ninakwambia ninajenga sekondari, sijatoa mimi hela mfukoni. Ni halmashauri ya mji wetu wa Tunduma imekuja kumalizia, wananchi wamejenga paka Mtambapanya. Leo badala ya watoto kutoka Chipaka wanalipa 500 500, kutoka Majengo wanalipa 500 500 kuja Nyerere. Leo mtoto wa Majengo anatembea kwa mguu kwenda kupata elimu pale ya sekondari. Je, hiyo 500 500 ukipiga hesabu, ndugu mtangazaji, aliyokuwa anapewa mtoto kwenda na kurudi 1000 kwa siku, mara mwezi, mara mwaka, mwananchi huyu alikuwa anapoteza kiasi gani? Maendeleo ni hayo matenki ya maji ambayo hata wewe ukipita na gari unaliona tanki lipo pale. Imeshushwa bilioni 1 na kidogo kwa ajili ya yale maji. Ukishuka pale juu Chipaka unaona kuna tanki la maji. Nimekwambia Mbarawa alivyokuja amechimba kisima cha maji kitakachosambaza majengo yote. Hayo ndiyo maendeleo.
Tunapokwenda kwenye uchaguzi, kama chama chako kinakupa ridhaa ya kuwaongoza tena wana Majengo, una kipi ambacho unahisi bado hujakifanya mpaka hivi sasa na ukipewa ridhaa unaweza kwenda kukimalizia?
Jambo la kwanza, niliwaahidi kufungua njia zote, barabara zote za kata ya Majengo. Ukijua kata ya Majengo ndio kata iliyojenga kwa mpangilio kuliko kata yoyote kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Ajenda yangu ya kwanza ilikuwa ni kufungua barabara ambazo nimekuambia tayari zote sasa hivi nimefungua. Kwa hiyo kama ninapata ridhaa tena ni kwa ajili ya kuhakikisha barabara zile sasa zinajengewa mifereji na kujengwa kwa kiwango cha changarawe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ujenzi wa shule mpya ya msingi ambayo ninavyoongea sasa hivi tayari tofali zimeanza kufyatuliwa. Mtaa wa Majengo A kwenye soko la Majengo kwa kule chini kuna eneo la wazi ambalo tayari tumepitishiwa, wananchi tayari wameshaanza kufyatua tofali. Ninaamini mwezi wa kwanza mwakani watoto wataanza.
Unahisi kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima ujitathmini ili kupata nafasi ya kuongoza, umeitumia ipasavyo ile kauli na wana Majengo wasihangaike?
La kusema wana Majengo wasihangaike, hilo siwezi nikasema kwa sababu wao ndio wanajua walivyoniweka madarakani, nimetimiza yale niliyowaahidi. Kama wataona kuna mtu mwingine anaweza kafanya zaidi yangu, mimi nitasemaje ndugu mtangazaji? Wao ndio wenye ridhaa ya kumchagua mtu wanayejua atawaletea maendeleo. Watu wanaokuja kushindana na mimi ndo waangalie, je, wanaweza kufanya kama yale niliyofanya? Kwa hiyo kwa mimi hilo ulilosema siwezi nikalisema sana.
Tumeshuhudia mchakato huwa unazaa makundi. Ukiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Labda maoni yako kwa wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi pale kura za maoni zinapokuwa zimetangazwa na mshindi amepatikana, ili asishuhudiwe yale ya kina 2015 akina Lowassa wanabadilishia gia angani. Tukaona watu waliokuwa na historia kubwa ndani ya chama ikiwemo katika jiji la Dar es Salaam wakibadili gia angani. Labda una kipi cha kuambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi baada ya kura za maoni sasa zitakapotolewa matokeo yake?
Ndugu mtangazaji, nimekuambia siasa zangu ni za mlengo wa kati. Na ndio maana mimi mpaka leo watu waliotia nia kwenye kata yangu ni marafiki zangu, tunaongea nao, tunawasiliana nao, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa siasa za namna hiyo, hata kama sitapata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, mimi ndiye nitakuwa campaign manager ya yule aliyeshinda. Kama chama kitaniteua kwamba wewe uwe campaign manager, niko tayari kumpigia kampeni mwenzangu aliyeshinda, na hiyo inapelekea kuondoa makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Wilaya ya Momba, majimbo yote yako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe kama diwani ukishirikiana na wenzako, unahisi ni kipi ambacho mnawiwa ama mnadaiwa na Watanzania kukitendea haki Chama cha Mapinduzi kurejesha majimbo haya?
Jambo la kwanza, Watanzania hawa wa Tunduma wameliachia jimbo kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo wanaangalia diwani huyu wa upinzani na ahadi alizo waahidi ni zipi amezitekeleza.
Ndio.
Sasa wakirudi kuangalia baada ya kujiuliza swali hilo, wanakuta hakuna alichotekeleza. Wanajua hawa wapinzani kumbe ni wahuni tu. Waliomba nafasi kwa ajili ya kupata ajira.
Ndio.
Hawakuomba nafasi kama wito wa kuwatumikia Wanatunduma. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, Watanzania hawa Wanatunduma, ndio maana hata we mwenyewe ukipita mtaani sasa hivi wanasema bora Chama cha Mapinduzi.
Sawa, kipindi ni Safari ya Oktoba, niko na diwani wa kata ya Majengo, japo tunaelekea mwishoni, japo si mwisho sana. Labda swali moja Mheshimiwa Mponzi, tumeshuhudia aliyekuwa mbunge wa Momba David Silinde akitangaza kwamba yuko tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Upepo wa ujio wa David Silinde na upepo wa kutafuta kiti cha ubunge katika majimbo ya Momba na Tunduma unauonaje endapo akipewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera kwa tiketi ya chama hicho?
Ndugu mtangazaji, kwanza kabisa hajatoka hadharani Silinde kwamba anataka ubunge. Lakini upepo wa Silinde kuja ndani ya Chama cha Mapinduzi, anakuja kama mwanachama mwingine. Sasa kazi ya chama chochote cha siasa ni kuongeza wanachama. Kwa hiyo Silinde kama amesema anakuja Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kisingamkatalia kwamba anakuja. Sasa kuja ni swala lingine na kutaka nafasi ni swala la pili. Kwa hiyo sisi tunasikilizia anakuja anataka nafasi au amekuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na kama anataka nafasi atafuata utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kama ni kuingia kwenye kura za maoni ataingia. Hatimaye wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya watachagua, kwa sababu waliotia nia kwenye jimbo wapo, sio Silinde peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo akishinda kulingana na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, basi sisi wanachama cha Mapinduzi tutamgeukia yeye. Na kama hatashinda yeye, atakayeshinda sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tutamgeukia atakayeshinda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kushindana na vyama vya upinzani.
Labda tumalize na hili, kitu gani hukipendi kwenye siasa? Yaani ukisikia siasa kitu kipi hukipendi?
Kwenye siasa kitu ambacho sikipendi, siasa za kuchafuana. Ndicho kitu ambacho Sikipendi kabisa. Wanapotokea wagombea, nendeni mkagombee, nendeni hadharani kwa watu, mseme Mwabenga tunataka kumtoa kwa sababu Mwabenga si ndio upo madarakani. Tunataka kumtoa Mwabenga kwa sababu ameshindwa kwenda na kasi. Mimi nikija nitakwenda na kasi ya Mwabenga mara tatu yake. Twende tunadi sera, ni kwa nini ninataka kumtoa Mwabenga ambaye ndo diwani wa kata hii? Kwa sababu kama ni shule amejenga, kama ni maji ameleta, kama ni barabara amelima, kama ni kituo cha afya mnakiona, kama ni za sekondari mnaziona, kama ni taa stendi mnaziona. Sasa wewe unakuja kutaka kumtoa huyu Mwabenga, unakuja na lipi? Kwa hiyo siasa za kuchafuana sio nzuri. Mtu kama unatafuta nafasi, eleza utakuja kufanya nini.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu.
Neno langu la mwisho, ndugu mtangazaji, Watanzania wote, siku ya kwenda kupiga kura tujitokeze, tukapige kura, twendeni tukamchague rais wetu wa sasa Dr. John Pombe Magufuli. Kazi alizozifanya zinaonekana, zinaelezeka. Kwa hiyo ni mtu makini kabisa ambaye tukimpa miaka 5 tena, kwa kweli ninaamini Tanzania itakuwa kama Ulaya, na ikiwezekana apige 15 kabisa.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Safari ya Oktoba kwa siku ya leo. Nilikuwa na diwani wa kata ya Majengo Frenki Mwasandui Mponzi. Amesema mengi, sitaki kuyarudia yale ambayo ameyazungumza. Naamini kwamba kuna mengi ambayo umeyafahamu kutoka kwake na wapi ambapo alipita katika safari yake ya kisiasa mpaka hapa ambapo tunazungumza naye kwa siku ya leo. Mimi nikwambia asante sana kwa mara nyingine tena, na wakati mwingine tukutane tena katika safari nyingine ya Oktoba. Ulikuwa nami Belishaza Mwabenga. Asante kwa kuwa nasi.